Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya kwenye kikao hichi kitukufu, kikao ambacho wengi walialikwa, lakini kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo wao wameshindwa kufika. Sisi tuliofika hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mada yangu kuhusiana na suala zima la kuamini kadari ya Allah. Kwa nini kadari ya Allah? Tuliokuwa wengi sana neno kadari tumelisahau. Sio, tunaelewana eh? Neno kadari, mama zangu katika imani, tumelisahau, na kwa kulisahau basi inafika kipindi tunafanya mambo sivyo ndivyo, kwa kuamini kuwa inawezekana hili limekuja kwa bahati mbaya, inawezekana hili limekuja limekusudiwa, inawezekana hili kuna mtu kalituma, kumbe ni nini jamani? Kadari. Lakini hii kadari ni nguzo ya sita katika nguzo za imani, tukitanguliwa na nguzo ya kwanza ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya kwanza ya imani ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumwamini katika yale yote ambayo wewe unayaona, basi jua wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyeyaumba, ndiyo aliyoyakusudia. Lakini pia nguzo ya pili ya imani mnaijua? Kuamini malaika eh? Kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawa unatakiwa uwaamini kwa kutumia jambo gani? Maana ili mtu umwamini labda umemuona, unamjua, unamfahamu, lakini bila shaka malaika hakuna anayewajua eh? Lakini tunajua kwa dalili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ametuambia, sawa eh? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anish shimali ka'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yani sisi hatufanyi jambo, hatutamki jambo, hatuzungumzi jambo, Allah ametuwekea walinzi kuliani na kushotoni. Tutakachokifanya chochote hawa wataandika. Ndivyo hivyo tunatakiwa tutembee katika ardhi kana kwamba tunatembea kwenye msitu wenye miba, kwa sababu tuna walinzi kuliani na kushotoni, wanatuandikia. Usije ukafikiria labda umekaa na rafiki yako, unamsengenya mwenzako, unamsema vibaya mwenzako, unamsingizia mwenzako, unamsukumia mineno mwenzako, ukafikiria labda hayaandikwi. Yanaandikwa, na yule ambaye unamsukumia maneno wenda hata hasikii wala haumii, lakini wewe umeandikiwa. Na malaika hawa huwa hawamjii mtu kwa sura yake ya ile asli kama ilivyo, sawa eh? Lakini malaika wanatuzungukia kila siku. Wengine wanakuja kwa njia ya kibinadamu, wengine wanakuja kwa njia ya kibibi kizee, wengine wanakuja, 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 lakini ile sura yake ya asli hawa malaika huwa hawatujii. Lakini pia kuna jingine, kuamini vitabu, ili maarufu, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametushia vitabu, kuna suhfi, kuna Zaburi, kuna Injili, kuna Taurati, kuna Qur'ani. Sawa eh? Yaliyoteremshwa katika vitabu hivi yote sisi tunatakiwa tuyaamini, japokuwa kwa sasa hivi huwezi kusema mimi naswali kwa swala ya Nabii Daudi, mimi naswali kama alivyofundisha Nabii Isa. Sisi tunatakiwa tuamini, lakini ibada zetu zote tujifunze kupitia katika Qur'ani. Hivi vimekuwa kama historia, tujue tu hii dunia ilianzaje, iliishiaje, mitume mengine waliishi vipi, na watu wengine huko kabla yetu waliishije. Kwa hiyo tuamini vitabu vya Allah kwa nia hiyo, lakini katika hukumu zetu, sheria zetu, Ibada zetu zote tuzipate katika kitabu chetu kitukufu Qur'ani, ambaye ametumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna jambo lingine, kuamini mitume ili maarufu, mitume ambao wao ndo wamekuja kutufundisha, kutuelekeza, kututafsiria hivyo vitabu tukavijua, kwa sababu vitabu vimeshuka kwao na wao ndo wakavisoma wakavitafsiri wakatuletea sisi. Kwa hiyo tunajua hivyo vitabu, tunajua ibada, tunajua yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuyafanye kupitia wao mitume. Lakini pia mitume ni wanaume, hakuna mtume wa kike. Tunaenda haraka haraka. Jambo lingine hapa, kuamini siku ya mwisho. Tunaamini vipi siku ya mwisho? Siku ya mwisho ndio siku ambayo ya mimi na wewe kukatikiwa na ladha ya hii dunia. Lakini pia baada ya kukatika hii ladha ya dunia kutakuwa na maswali kaburini siku ya mwisho, Kutakuwa na thawabu au adhabu kwa kaburini, lakini pia kutakuwa na kufufuliwa baada ya kufa, lakini pia kutakuwa na kukusanywa watu, majini na binadamu na wanyama siku ya kiyama, sawa? Lakini pia kutakuwa na hisabu, hesabu ambayo inawezekana ikawa mzuri au ikawa mbaya. Lakini pia kuna mizani, utapimwa mizani siku hiyo, sawa? Atakayefanya vizuri, atakayeishi vizuri duniani vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataingia peponi, na yule ambaye atakayeishi duniani kwa kutaka tu nafsi yake namna inavyotaka, basi ajue wazi ataingia motoni. Allah atukinge na moto. Lakini hapa kuna ushahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Baada ya haya yote tunayoyafanya hapa ulimwenguni, yakiisha ya yote, tutafanya nini jamani? Tutakufa. Lakini pia thumma innakum yawmal qiyamah tub'athun, lakini baada ya kufa siku ya kiyama tutafanya nini jamani? Tutafufuliwa. Allah atufahamishe na atuongoze. Nikiingia katika nguzo yetu ya sita ambayo ndiyo mada yangu ya muda huu, kule mwanzo tulipita tu kama utangulizi. Mada yangu ni kuamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanza na maana ya qadar. Nini maana ya qadar? Maana ya qadari, ndugu zangu katika imani, ni kitu ambacho au ni jambo ambalo litakalokufikia wewe kama riziki hivi, sawa? Kadari kama riziki, jambo ambalo litakalokufikia wewe usilione la ajabu, sawa? Usilione la nini? La ajabu. Jambo hilo liwe la kheri au liwe la shari. Mambo haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha yaandika zamani, wewe unayaona sasa, lakini Allah alikwisha yaandika kwenye ubao wake wa Lauhil Mahfudh kabla ya mimi na wewe hatujazaliwa, dunia haijaumbwa, ardhi haipo, mbingu haipo. Ayaya yanayokufikia wewe sasa hivi yalikwisha andikwa min zamani katika Lauhil Mahfudh. Sawa jamani? Kwa hiyo usije ukaona jambo linakufikia sasa hivi ukaona la ajabu, mie fulani kanifanya kadha, kanifanya kadha. Hivi vyote vishafanya nini jamani? Vimekwisha andikwa. Sisi tunaelewana? Ushahidi wa kuwa haya yote yamekwisha andikwa kwenye Lauhil Mahfudh, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inasemaje? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wetu anakusanywa katika uumbwaji wake siku 40 inakuwa tone la manii katika tumbo la mama yetu, sawa? Kila mmoja kati yetu amekusanywa kwa awamu ya kwanza kabisa siku 40 ndani ya tumbo la mama unakuwa tone la manii. Ndio maana mama anachefuka, anatapika, sijui anafanyaje, sijui anafanyaje, sawa? Lakini baada ya tone la manii, Baada ya siku 40 nyingine, baada ya 40 za mwanzo, 40 nyingine kunakuwa pande la damu, sawa eh? Baada ya manii kunakuwa damu baada ya siku 40. 40 za mwanzo zinakuwa manii, 40 za pili zinakuwa damu, 40 za tatu zinakuwa pande la nyama. Sawa eh? Pande la nyama ambalo linatengenezwa mfano wa mtu. Lakini baada ya 40 hizo ambazo zinatengenezwa pande la nyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika kwenda katika tumbo la mama huyo kwenda kumwandikisha mambo manne huyu binadamu atakayekuwa baadaye katika tumbo la mama yake. Lakini mambo manne haya anayokuja kuandikiwa huyu mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama yake tayari alikwisha andikwa min lauhil mahfudh min zaman. Sawa jamani eh? Haya mambo manne ambayo anakuja kuandikwa akiwa ndani ya tumbo la mama, anakuja kuthibitishiwa tu kuwa hili je liko sawa, utasaini kuwa hili je, hapana, hili liwe hivi. Alitabadilishwa lile, lakini labda linaweza kama ni riziki, labda ni pana, ukasema mimi nataka kidogo ipungue, au hii ndogo, kule iliandikwa nyingi, naomba iongezwe, labda hivyo, lakini itabakia pale pale. Jambo la kwanza utaandikishwa riziki, sawa eh? Lakini pia jambo lingine utaandikishwa kifo chako. Kifo kitakuwa na sababu gani? Labda ghafla, labda utagongwa, labda utaugua, labda kipindupindu, labda sijui corona, labda sijui nini, sijui nini. Ushaona eh? Usije ukafa kwa corona au kwa kipindupindu ukasema yule alikuwa mchafu sana yule maskini, kumbe ndio kadari Allah amekwisha kuandikia. Uzunguke utakavyozunguka, lakini kifo chako kitakuwa cha nini jamani? Kipindupindu au malaria au gari. Mzembe yule alivuka barabara akuangalia upande huu, aliangalia upande mmoja, upande mwingine akuangalia, akagongwa na pikipiki amekufa, au akagongwa na gari, au tulimwambia asipande ile gari, yule dereva anaendesha kwa nguvu, kumbe maskini tayari ulikwisha fanya nini ile swala, ulikwisha liandika. Sisi tunaelewana jamani eh? Jambo lingine utakaloandika, matendo. Matendo yako wewe utaandikishwa pale na malaika siku ambayo unatiwa roho, alafu unaandikishwa haya mambo. Matendo gani? Matendo yote mazuri au mabaya, yote unaandikishwa pale. Sisi tunaelewana eh? Usije ukamuona mtu anafanya vitu sivyo ndivyo, hiyo ndio kadari yake. Allah amekwisha fanya nini? Amekwisha mwandikia. Sawa eh? Allah anasema katika surati Al-Qamar aya 49, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Allah anakiumba kwa mpangilio wake, kwa kukikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwanadamu baada ya kuzaliwa anaweza kaishi katika hii dunia kama ni kadari yake yeye, ameandika matendo yake ni mabaya, yeye ni mtu wa motoni, basi anaweza kaishi katika mazuri, lakini baadaye mwisho kabisa, bado siku kadhaa tu aende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anapituka mipaka, anaenda kufanya ambayo sio, basi kitabu kinamtangulia, anaenda zake wapi jamani? Motoni. Lakini pia kuna mwingine inawezekana kadari yake ameandikiwa kuwa yeye mtu wa peponi na atafanya yale ya watu wa peponi, atakwenda peponi. Inawezekana akaanza kuwa mlevi, sio nani nani, sio nani nani nani, mwishoni kabisa anataka kufa, basi akafanya matendo ya watu wa peponi na yeye akafa, akaingia wapi? Peponi. Sawa jamani eh? Sasa hapa inawezekana baadaye kwa maswali. Sasa mimi nataka maswali yote niyafunge. Sio tunaelewana eh? Usije ukaniuliza sasa mimi kama ndo nishaandikiwa mtu wa motoni, sasa tena nahangaika. Si basi bora tu nimalizie niende motoni.
Kadari inabadilishwa kwa dua. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulazimisha sisi tufanye sana istighfari, tumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha, lakini pia tumuombe sana Mwenyezi Mungu pepo. Umeamka asubuhi, Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nari ya Rabbi. Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nari ya Rabbi. Tujikithirishe kufanya dua sana. Ukifanya dua sana, Mungu anasikia ile dua wewe unaoisema, na ukisema sema sana, Mungu asema ah, huyu kashaniomba sana, basi ngoja nifanye nini? Nimtoe huku ambako mimi nilimkadiria, nimuingize huku ambako yeye anakutaka. Sisi tunaelewana jamani eh? Adduau mukhul ibada. Dua ndio kichwa cha nini jamani? Cha ibada zote. Tufanye dua sana. Sisi hapa hatuwezi kujua kadari yetu ni jambo gani. Inawezekana sasa hivi unacharuka na mambo ya dini hea hea, kumbe maskini wewe ni mtu wa wapi? Wa motoni. Ukajikuta jambo dogo tu, oho, ukaenda kufia gesti na janaba tena. Ukaenda wapi jamani? Motoni. Kwa hiyo tukithirishe sana kufanya nini? Dua. Tuombe sana dua. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufanye sisi miongoni mwa wenye kusamehewa madhambi na wenye kuingia wapi? Peponi. Na kila jambo unaloona wewe hili ni la kheri, jitahidi ulifanye. Kutoa, kuishi vizuri na watu, hivyo dua, kuhudhuria darsa kama hizo, lakini dua usiache. Kila kitu fanya fanya, ili mradi basi kama tumekadiriwa huko ambako hadithi inakosema, Allah atuvue na atuingize katika yale yaliyokuwa mazuri. Lakini pia kuna mambo haya ambayo yanatuzunguka haya tunaishi nayo, sawa eh? Kupata mume pia ni kadari. Tena si mume tu, mume mwema kadari, mume mbaya kadari. Sisi tunaelewana mazangu katika imani eh? Usije ukaanza kujitangaza, mie yule mwanaume bila mama mie nisingeolewa naye, angalia anavyonitenda, angalia anavyonifanya. Hiyo ndio nini jamani? Kadari yako Allah alikwisha iandika kabla wewe mwenyewe hujafanya nini, hujazaliwa. Lakini pia hata kupata ndugu mbaya pia ni kadari. Sawa jamani eh? Kupata ndugu mbaya naye ni kadari, na kupata ndugu mwema kadari. Tusiwatenge ndugu zetu eti kwa sababu ni wabaya, tusiwatenge ndugu zetu eti kwa sababu ndio hivyo hawaelewi, hawakupendi, basi na wewe ukawachukia. Ukiwachukia umefeli, kwa sababu hii ni kadari yenyewe pia inaingia kwenye mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Na raha ya mtihani mtu afanye nini jamani? Afaulu. Usifeli. Ndugu yako akiwa mbaya, jitahidi wewe uwe mwema. Sawa jamani eh? Allah atufahamishe na atuongoze. Pia hata kupata jirani mbaya pia ni kadari vile vile. Sawa eh? Kikubwa wewe upambane ufaulu. Sio jirani mbaya anasema subiri na mimi atanijua kama mimi nani. Hanijui eh? Na mimi atanijua kama mimi nani. Unaanza kugombana naye, kupigana naye, kupambana naye, kufanya hili na lile. Hiyo sio sawa. Lakini pia kule tumesema mtu anaweza akawa mbaya mwishoni akawa nini? Mzuri. Lakini pia mtu anaweza akawa mzuri mwisho wake akawa mbaya. Mtume anasema usimchukie mtu ukafika ukomo wa kumchukia. Inawezekana huyu mtu huyu baadaye akaja akawa nani? Rafiki yako. Lakini pia usimpende mtu ukamaliza ukomo wa kumpenda. Inawezekana huyu mtu baadaye akaja akawa nani? Adui yako. Sisi tunaelewa na mazangu katika imani eh? Allah atufahamishe na atuongoze. Lakini pia kuna aya nyingine hapa katika surati Takwir, aya ya mwisho kabisa ya 29, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tashauna illa an yasha Allahu, illa an yasha Allahu. Allah anasema wala nyinyi hamtataka ambacho Allah yeye hakitaki eti mkakipata. Si tunaelewana eh? Wala sisi hatutakitaka kitu ambacho Allah yeye Subhanahu wa Ta'ala anasema wewe hiki hukipati, alafu wewe ukakipata.
Hilo swala haliwezekani. Na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hiki kitu wewe utakipata, alafu watu wakakusanyika wakapinga wewe kile kitu usifanye nini, usikipate, basi utakipata. Kwa sababu Allah yeye ndo anayefanya nini jamani? Anayekadiria. Sisi tunaelewana eh? Allah atufahamishe na atuongoze. Allah atufanye sisi miongoni mwa wenye kusikiliza mambo na tukayafanyia kazi. Lakini pia kuna Surati Al-Hajj aya ya 70 nayo pia inazungumzia hayo mambo ya kadari vile vile. Tunaweza kwenda kuangalia tukaona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka sisi tuiamini kadari yake. Lakini pia mama zangu katika imani, hatutakiwi kukata tamaa. Sawa eh? Hatutakiwi kukata tamaa katika haya maisha ambayo tunaishi, maisha mafupi kabisa, maisha madogo kabisa. Hatutakiwi kukata tamaa. Tunatakiwa tuishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akatusamee na akatuingize peponi. Mama zangu katika imani, tuishi tutakavyoishi katika hii dunia. Tuishi tutakavyoishi katika hii dunia, lakini tujue kila linalotukuta katika ulimwengu Allah amekwisha likadiria kutoka zamani. Sawa jamani eh? Tunaugua mama zangu katika imani, lakini baada ya kwenda katika tiba ambayo ni sahihi, tunaanza kufikiria watu, fulani itakuwa kanipiga kijicho, fulani itakuwa kaniroga, fulani jana nilikutana naye, fulani kadha, fulani kadha. Hapana mama zangu katika imani, kila linalokukuta jua wazi Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekukadiria. Mimi nilikuwa nataka nipate kitu fulani, lakini wamenifanyia fitna hapa mtaani, hawanipendi, wamenifanyia fitna. Basi hatimaye yule bwana katoa hapa, labda kama ni mradi au kama ni chochote kimetoka hapa kimeenda sehemu fulani. Basi jua wazi hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajafanya nini jamani? Hajakukadiria. Na ukiishi katika kadari ya Allah, wallahi wabillahi, wala upate shida katika hii dunia. Hupati nini? Shida. Kila kitu utajua tu, Mungu kataka mimi hiki kinikute, Mungu kataka hiki mimi kinikose. Sisi tunaelewana eh? Kuna watu wengine wanaolewa, wanaachwa, wanaolewa, wanaachwa, wanaolewa, wanaachwa. Wengine huwasema wale ni wahuni. Sisi tunaelewana? Yule muhuni bwana anaolewa, anaachwa, anaolewa, anaachwa, anaolewa, anaachwa. Sio uhuni, hiyo ni kadari. Allah amekwisha kadiria. Sisi tunaelewana eh? Kuna mtu mwingine anazaa watoto wake mashallah, anawalea katika dini, anawasimamia, lakini katikati ya shughuli mtoto mmoja anachomoka anakuwa asi. Watu wengine husema sa kakosea yule kwenye malezi, anawadekeza sana watoto wake. Sio kweli kabisa. Ndio hakuna. Hii ni nini jamani? Kadari. Allah amekwisha kadiria. Na wewe mwenyewe wala usijilaumu, jamani nimekosea wapi mie? Ndio maneno yetu hayo. Mimi mama nimekosea wapi kwa mtoto wangu? Ulijitahidi zile taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaka uzifanye kwa mtoto wako kama mama, umezifanya, lakini mwisho wa siku mtoto amefanya nini? Amekengeuka. Unatakiwa urudi kule ufanye dua, umuombee dua mtoto wako, kama ni kadari yake yeye kuwa ndo mtu muhuni, kuwa mtu muovu, kuwa mtu asi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrudishe katika mstari. Sawa jamani eh? Allah atufahamishe na atuongoze. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حي على الفلاح.